Habari kubwa mchana huu hapa tunaambiwa Marekani imeitaka nchi ya Irani kutowapa silaha waasi wa Houthi. Marekani imetolea wito nchi ya Irani kwamba kutowapa silaha wapiganaji wa kundi la waasi wa Kihouthi, anakuambia silaha ambazo wanazitumia kufanya mashambulizi dhidi ya meli katika bahari ya Shamu pamoja na sehemu nyingine. Wanasema naibu balozi wa Marekani Robert Woods katika Umoja wa Mataifa ameliambia baraza la umoja huo wa Mataifa kuwa iwapo inataka kufanikiwa kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen, basi haina budi kuionya Iran. Woods ameeleza kuwa Irani haiwezi kuendelea kujificha nyuma ya kivuli cha Wahouthi. Mwanadiplomasia huyo amesema kuna ushahidi wa kutosha kabisa kwamba Iran inawapa wapiganaji wa Kihouthi silaha za kisasa, hatua ambayo ni ukiukaji wa vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Marekani imesema kuwa wapiganaji wa Kihouthi wamefanya zaidi ya mashambulizi 50 dhidi ya meli, wamekamata meli moja na kuizamisha nyingine tangu mwezi Novemba. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Hezbollah pia imehimiza kuruhusu boti za wahamiaji kuelekea Ulaya. Hasani Nasrallah amehimiza mamlaka Lebanoni kuruhusu boti za wahamiaji kuelekea Ulaya katikati ya ongezeko la chuki dhidi ya Syria pamoja na madai kuwa mataifa ya magharibi yanataka wakimbizi wabakie nchini Lebanon. Katika hotuba yake ya televisheni, kiongozi huyo wa Hezbollah ametoa wito kwa mamlaka kufungua njia ya bahari na kuruhusu yeyote anayetaka kwenda Ulaya kwa boti kufanya hivyo. Hata hivyo, ameeleza kuwa hawalazimishi raia wa Syria waliokimbia makwao kupanda boti na kuelekea Cyprus au nchi nyingine za Ulaya. Matamshi yake ameyatoa kama ni sehemu ya kushindikiza Umoja wa Ulaya baada ya umoja huo kutangaza mapema mwezi huu msaada wa dola bilioni 1 kwa Lebanoni ili kusaidia kukabiliana na wimbi la wahamiaji. Cyprus, nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya iliyo upande wa mashariki, iko chini ya kilomita 200 kutoka Lebanoni pamoja na Syria na inataka kuzuia kuondoka kwa boti za wahamiaji kuelekea nchi ya pwani. Wakati huo huo, tunaambiwa kwamba kansela wa Ujerumani amesema kwamba nchi hiyo itaendelea kuiunga mkono Ukraini kwa muda wote. Ujerumani pamoja na Umoja wa Mataifa katika ukanda wa Nordic wamethibitisha kujitolea kwa kuipa msaada zaidi wa silaha Ukraini wakati wa mazungumzo yaliyofanyika nchini Sweden siku ya jana Jumatatu. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, baada ya kufanya mazungumzo na kiongozi wa Sweden, Denmark, Finland pamoja na Iceland na Norway mjini Stockholm, amesema nchi hizo zitaendelea kuiunga mkono kwa dhati kabisa Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Finland Petteri Orpo ameeleza kuwa hali katika uwanja wa vita katika mkoa wa Kharkiv sio wa kuridhisha na kusisitiza hatua za haraka kuchukuliwa na mataifa magharibi ili kuzuia hali kama hiyo ambayo inaendelea pale. Anakwambia Mariupol ni mji wa bahari na wa bandari unaokaliwa na Urusi kusini mashariki mwa Ukraini na ambao uliharibiwa na kutekwa katika miezi ya kwanza ya vita mnamo mwaka wa 2022. Licha ya majadiliano hayo mjini Stockholm, hakuna ahadi mpya kama vile mfumo wa ulinzi wa anga aina ya Patriot zilizotangazwa. Scholz anatarajiwa kuendelea na ziara yake nchini Sweden leo hii. Baadaye atakutana na waziri mkuu katika nchi hiyo kwa mazungumzo zaidi. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, kule Israeli tunaambiwa waandamanaji wa Israeli wamezuia malori ya misaada yanayoelekea Gaza. Waandamanaji wa Israeli wamezuia malori ya misaada yaliyokuwa yakielekea Gaza siku ya jana, wakitupa vifurushi vya chakula barabarani na kufungua magunia ya nafaka katika eneo linalokaliwa katika Ukingo wa Magharibi. Malori hayo ambayo yaliweka kwenye kizuizi cha magharibi mwa Hebroni yalitoka Jordani na yalikuwa yakielekea ukanda wa Gaza ambapo makumi ya maelfu ya Wapalestina wanakabiliwa na uhaba wa chakula na misaada. Ikulu ya White House imelaani shambulizo hilo ikikemea uporaji wa misafara ya misaada. Kundi linaloripotiwa kuwa kwenye maandamano hayo limesema walikuwa wakiandamana kupinga kuendelea kuizuia kwa mateka wa Israeli huko Gaza. Wanasema picha ambazo hazijathibitishwa zimechapishwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha waandamanaji Wakiangusha masanduku kutoka kwenye lori na kukanyaga kanyaga mara yalipoanguka. Wanasema baadhi ya video zilizoonekana kuonyesha magari yakichomwa moto baadaye. Wanakuambia BBC haijaweza kuthibitisha hayo kwa uhuru zaidi. Kulingana na ripoti katika vyombo vya habari vya Israeli, kundi la wanaharakati la Tivaz 9 anakuambia lilihusika kuandaa maandamano hayo. Ripoti za vyombo vya habari vya Israeli zinaelezea kama kundi hilo la mlengo kulia ambalo linatafuta usitishaji na uhamishaji wa misaada ya kibinadamu hadi Gaza, huku mateka wa Israeli wakishikiliwa huko. Anasema mwandamanaji mmoja aliambia shirika la habari la AFP kuwa alikuwa katika kituo cha ukaguzi siku Jumatatu, na kwa sababu alisikia malori ya misaada yalikuwa yakielekea mkoani kwa ajili ya Hamas, ambapo wanajaribu kuwaua wanajeshi wengine pamoja na raia wengine wa Israel. Hata Gianti mwenye umri wa miaka 33 alisema hakuna chakula kinachopaswa kuingia Gaza hadi mateka wa Israeli warudishwe wakiwa hai na wenye afya zaidi. Katika taarifa iliyonukuliwa na gazeti la Jerusalem, anakwambia ilikataa baadhi ya vitendo vya waandamanaji ikisema kuwa vitendo vilivyofanywa leo ambavyo haviendani na maadili ya harakati zetu. Waandamanaji wanne akiwemo mtoto mdogo walikamatwa kwenye maandamano hayo kwa mujibu wa taarifa kutoka katika mawasiliano hayo. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambia ukosefu wa intaneti umesababisha kufungwa kwa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umefungwa kwa siku 2 kutokana na ukosefu wa mtandao wa intaneti unaoathiri nchi kadhaa za Afrika Mashariki. Kwa sababu ya huduma duni za mtandao kote nchini, ubalozi hautafunguliwa kwa umma, ubalozi ulisema kwenye mchapisho lake katika mtandao wa X. Ubalozi huo umeahirisha miadi yote ya konsula kwa siku ya Jumanne na Jumatano hadi mambo yatakapokaa sawa. Ubalozi huo hata hivyo utaendelea kupatikana kwa makusanyo ya visa pamoja na shughuli kesi za dharura zinazohusisha raia wa Marekani. Mtandao ulipotea tangu siku ya Jumapili asubuhi umesababisha kuathiri huduma za intaneti nchini Tanzania, Kenya, Rwanda pamoja na Uganda. Tathmini ya kampuni ya ufuatiliaji wa mtandao wa NetBlocks siku ya Jumatatu umeonyesha kuwa Tanzania imeathirika zaidi na kukatika kwa huduma za intaneti. Hitilafu hiyo imetokana na kukatika kwa nyaya za chini ya bahari zinazounganisha eneo hilo pamoja na dunia nzima kupitia Afrika Kusini. Mtaalamu wa sekta hiyo Ben Roberts aliambia BBC siku ya jana Jumatatu, watu katika mataifa ya Afrika Mashariki walikuwa bado wanafikia kiasi kidogo sana cha mtandao, huku baadhi ya watoa huduma za mawasiliano wakionyesha kuwa suala hilo lilikuwa bado halijatatuliwa kikamilifu.